Najua kila mtu atapiga Champe vita hapa. You Champe, why doing this? Wakani kana kwamba hawajui Nguku wa Nguli. Kana kwamba hawajui Ndolo ni nani. I know they will blame Champe. They will blame Champe. Wow, Champe, why doing this? Oh, Champe wetu. Oh, Champe bwana wetu ulikuwa. Hey, I will never trust anyone in the world. Oh. I will never trust anyone in Kenya. Oh, I will never trust even my mother. Oh. You cannot say you can't trust your mother bwana. Mother, mama yako amekubeba tumboni miaka mitisa, miezi mitisa. Mtu ongea maneno mengi. Lakini I still sasa hapa hatuwezi, mimi nitasimama na Champe till further notice. Champe hana uwezo ya kubetray Dave. Let me tell you that. Champe doesn't have any time to betray Senior Dave. The most Judas in this kwa hii mambo za Dave zote ni Ndolo, Tom, Nguku wa Nguli and huyu Fred. Those are the Judas. Why am I saying that? Hata huyu Jonathan huyo ni Judas. Tell you that ni wengi. And the guy who carried Karo, those are the Judas. Why you calling Champe Judas? Champe is not a Judas. Now let me prove you wrong. Mnasema Champe ni Judas, ndio? Mnasema hivyo. Na sasa kama Champe ni Judas, Nguku wa Nguli ni na Ndolo ni na Jonathan ni na Tom ni na Fred ni na. Let me tell you, why am I saying this? Wakati umenabona tu siku wele wanasawa sawa haraka haraka, hiyo mtu tutaribu vitu mingi sana. Wakati Tom alikuwa anafuatilia hii case ya Ndolo, the same same case ya Ndolo bado inaendelea hadi sasa hii. Wakati alikuwa anafuatilia hii case, kama alikuwa mtu mzuri, angechukua pesa ya Ndolo. That's number one. Angechukua pesa ya Ndolo. Leave alone nakuja kusema sijui oh, alikuwa ananionyesha pesa. Oh, anajigamba kuna pesa. Sasa nilikuwa nataka according to the law. Wewe law gani ulisoma mtu kama mtu ako na pesa unachukua alafu aishiwe ndio anze ndio akose pesa ya kutoka nje, kutoka na bond. Akose pesa ya kulipa pale kutoka na bond. Nani hiyo ni law, hiyo ni rule gani? We hii mambo ya DCI kuna mali imeandikwa ati mtu kama anakuonyesha onyesha pesa, ati unachukua hiyo pesa yake alafu abaki kama hana pesa, alafu upate njia ya kumshika umweke ndani hawezi toka. Kuna mali iliandikwa hivyo swali? Mimi nauliza tu. Tom alisema kitu kama hiyo. Ati that's the reason alichukua, that's the reason why alichukua pesa ya Ndolo. So Tom was the main Judas in this story, and that's in this scenario. Ya pili, wakati Fred alikuja hapo kusaidia Senior Dave, alikuja kusaidia, alichip in, alikuja kama rafiki, alikuwa anasema alikuja kama rafiki yake. Lakini baadaye baadaye tunasikia yeye alisikia ile pesa Tom alipata, ndiye akasema akachip in kwa hii story. Hadi akapigia Tom, hadi Tom alimrecord. My friend, bado muamini Tom alimrecord akisema hiyo pesa agawanyiwe. Silikuwa hivyo. Alafu wakati aligawanyiwa hii pesa, akarudi akashika Ndolo tena. Ndolo akasema nini? Akasema Ndolo, wakati Ndolo alishikwa, Ndolo akakuja akampea tena pesa zingine ili Fred make sure ako safe. Kwani mnasahau hizi vitu haraka haraka aje? Sasa mnasema Ndolo sijui Champeni betrayer, Champeni betrayer. No. The main betrayer in this story, Tom and Fred and Ndolo. Tom, Fred. Anza na Tom, Fred, Ndolo. Tom, Fred, Ndolo. Tom, Fred, Ndolo. Those are the Judas. Walikuja kwa kusaidia mtu, kwani kumbe walikuwa na njia nyingine ya kukula huyu jamaa, wanawasaidia. Kama anadanganya. Mbona Fred alikuja kupiga Unajua unadhani mumezibwa macho na mambo na vitu za uganga, mnaona kama Fred ni mtu mzuri kwa sababu Mark alimwacha, ati kwa sababu Dave alimfuata hadi baharini kule. But it doesn't matter. Mimi I still stand with the truth. Oh, kama Tom angekuwa rude kwa Mark, hata Tom angeonekana mtu mzuri. Remember Fred alinyenyekea. Even though vitu vingine ziliongeza na uganga kumsimamisha kazi ni Tom, ziliongeza na uganga. Lakini kusema kweli, Tom naye, Fred naye alikula pesa ya Ndolo. Huko ndio Reni ilianza kutupiga. Sasa ikiendelea hivyo, ndio maana nani aka chip in Mark. Mark aka handle this case, handle this case. Bahati mbaya, bado bahati nzuri, cases zote ikageukia Tom juu Tom alikuwa rude. Na Fred alikuwa anafanya malaika. Alikuwa anafanya mtu wa Mungu kabisa, angel. Ndio maana cases zake zilitolewa zote zikawekewa Tom. Hii ilionekana Tom ndio alikula pesa peke yake. Walikula pesa watu wawili. So, do you want to tell me ndio Fred nini Champe ameleta hizi cases? Sio Champe. Hii ni Tom, Fred, Ndolo, Uganga. Tom, Fred, Ndolo, Gukuangole. Hata hii bado narudia. Dave amesema pale tupeleke watu kanisa. But me I was suggesting take only Champe. Hao wengine ndani. Kwa sababu huwezi niambia umbeba mtu unajui mahali mnaenda. Alijua na pale walisimama walikuwa wanaangalia nini. Kuja mwanduthi huyu aende ndani. So, senior, don't call Champe Judas Iscariot. Don't call Champe Judas Iscariot. Champe amekupenda zaidi kama hujui. Champe really likes you. Champe really likes you. Na remember, ukimpeleka ndani, wewe ndio utarudi kumtoa. Ukimweka ndani, wewe ndio utarudi kumtoa. Maana anakutegemea. Sababu umesema mpeleka ndani, wewe ndio utarudi kutoa pesa ya bond kumtoa. Hata ukimfuta kazi, which you will not do so. Yeah. Continue subscribing. I'm coming more and deep with this story.